تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي.
وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد.
Inayoshangaza, utaona mpaka watu wamefika kiwango kunena kuwa haifai kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyid, bwana, yani muite tu Rasulullah au Nabiyullah au Muhammad, lakini usitangulize neno Sayyiduna Muhammad au Sayyiduna na namna kama hiyo. Lakini tumeghafilika au wamesahau kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ilikuwa akiwaita masahaba radhiallahu anhum kwa jina la sayyid. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, inna bni hadha sayyidun wa la'alla Allaha an yusliha bihi baina fi'ataini 'azimataini min almuslimin. Hadithi katika Sahih al-Bukhari, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba kuwa huyu kijana changu Hasan ni sayyid. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anena Al-Hasani wal-Husain sayyida shababi ahli al-janna, katika Sunan Tirmidhi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anena Fatimatu sayyidatu nisa ahli al-janna. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba zake, mara akaingia Sayyidina Sa'd bin Muadh radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, qumu ila sayyidikum. Pia imepokewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinena Abu Bakar sayyiduna wa a'taka sayyiduna wa a'taka sayyidana, yani Abu Bakar ni bwana wetu na amemwata huru bwana wetu, akimaanisha kuwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu amemwata huru Sayyidina Bilal radhiallahu anhu. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuwata huru, ameweza kuwaita masahaba radhiallahu anhum kwa maina ya sayyid, vipi sisi tusimuite yeye sayyid? Kwa hivyo yafaa kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuanza kumwita sayyiduna. Wakatoa hoja kuwa basi ni sawa kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyiduna, lakini ndani ya swala haifai. Wakati tu katika kikao cha tashahud kunena Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, hii salatu Ibrahimia haifai kutia sayyiduna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ni swigha alitamka bila kutia sayyiduna. Inafaa tunene wazi wazi Muhammad. Lakini tukirudi kwa Imamu Shafi'i ambaye ni imamu wa dhehebu letu, anena kuwa al-adabu khairun min al-imtithal, kufuata adab ni bora kuliko kufuata amri. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ilivyokuya ni kuwa Allahumma salli ala Muhammad, lakini adab ni kutia sayyiduna, Allahumma salli ala sayyiduna Muhammad. Akatoa mifano miwili au zaidi, lakini kwa sasa atatoa mifano miwili kuonesha kuwa al-adabu khairun min al-imtithal. Kuna wakati kufuata adabu ni bora kuliko kufuata amri. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amechelewa kuingia msikitini, basi Sayyidina Abubakar akatangulia kuwaswalisha maswahaba wengine. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia msikitini, basi maswahaba radhiallahu anhum walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kupiga makofi kumtanabahisha Sayyidina Abubakar kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia, ondoka kwenye uimamu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipoona makofi yamezidi nyuma, fanya kama kuzunguka, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwashiria Sayyidina Abubakar, baki hapo hapo.
Mahali pa kuswalisha, endelea kuswalisha. Lakini Sayyidina Abubakar akarudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha. Alipomaliza akawazungukia maswahaba radhiallahu anhum, akamwambia, kwa wanaume mkiona tatizo au imamu ikiwa amekosea kwenye swala, nenani subhanallah, makofi wateni wanawake. Na wewe Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, ma manaka an tuthbita idh amartuk, kitu gani kimekufanya wewe usibaki pale pale pindi nilipokuamrisha? Yani usiendelee kuwa imamu wakati mimi nimekuamrisha. Angalia jawabu la adab la Sayyidina Abubakar kumwambia Mtume, ma kana yambaghi li ibni Abi Quhafa an yataqaddama baina yaday Rasulillah, si sawa kwa Ibni Abi Quhafa kutanguliza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri Mtume kumwambia swalisha, endelea kuwa imamu, mimi niko nyuma yako. Lakini adab, Sayyidina Abubakar akaona ni kurudi nyuma. Mfano wa pili, wakati wa suluh Hudaybiyah. Sasa ikafika wakati sasa kuwekwa mkataba baina ya Makureish na Waislamu. Akaya mwakilishi wa Makureish, wakati wa kuandikwa ule mkataba, mkataba ukaandikwa kuwa hii ni mkataba baina ya Makureish na Muhammad Rasulullah. Ule mwakilishi wa Makureish akanena, la, sisi hatukutambui wewe kama ni Rasulullah, sisi tukujua wewe ni Muhammad bin Abdullah. Wakati huo mwenye kuandika, mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, futa hii Muhammad Rasulullah. Sayyidina Ali kwa adab akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta. Amri ya Mtume kumwambia futa, Sayyidina Ali kwa adab akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua yeye mwenyewe akafuta ile Rasulullah akaandika Abdullah. Sasa utaona kuwa wakati mwingine adab yafaa kutangulia amri. Ndio sisi tukinena kwenye tashahud, ikiwa tutanena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad badala ya kunena Allahumma salli ala Muhammad, yafaa. Na tukiweka masala yawe sawa kwa sawa, tukirudi kwa Imam Abu Hanifa kwa madhhabu yake, yeye anena kuwa la imtithalu al-amri khairu min al-adab, kufuata amri ni bora kuliko adab. Hapa wamekhtalafiana yeye na Imam Shafi. Kwa hivyo masala tutaweka kati na kati. Ikiwa mtu atanena Allahumma salli ala Muhammad, itakuwa amepata, amefuata amri na ameiweka nyuma adabu. Na ikiwa mtu atanena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itakuwa pia amepata, itakuwa ameitanguliza adabu na ameiweka amri.
مولاي صل وسلم دائما دائما.